Sifa zilikuwa za ajabu.
And thank you so much, instrumentalist,
Na asante sana kwa wapiga vyombo
doing it with a lot of excellence.
kwa kufanya kazi hiyo na umakini mwingi.
Your reward is coming. God is a rewarder.
Malipo yenu yanakuja, maana Mungu wetu hulipa.
And I want to welcome every one of us in this service today,
Na nataka kukaribisha kila mmoja wetu kwa ibada yetu siku ya leo,
those who are here and those who are watching.
wale ambao wako ndani ya kanisa na wale wanaotutizama.
Thank you so much for sitting there to hear from God.
Asante sana kwa kukaa mahali hapo na kusikiza kutoka kwa Mungu.
And if you are a visitor today,
Na kama wewe ni mgeni wetu siku ya leo,
this is Deliverance Church Mariakani,
hili ni kanisa la Ukombozi Mariakani, kanisa la chaguo, na tunapenda watu.
Church of Choice. And we love people. Thank you so much for choosing this ministry.
Asante sana kwa kuchagua huduma hii.
And my name is Sarah Nimasi,
Na majina yetu ni Sarah na Masi,
and you'll be blessed.
na utabarikiwa.
And by the grace of God, today I want to begin another topic that will take maybe 2 to 3 weeks.
Na kwa neema ya Mungu leo nataka tuanze somo ambalo litatupeleka kwa wiki 2 ama 3.
And I want to talk about power of words.
Na nataka kuzungumzia kuhusu nguvu iliyoko katika maneno.
Power that words carries.
Nguvu ambayo maneno yamebeba.
Every word that you speak
Kila neno unalotamka
carries power.
huwa imebeba nguvu.
Every word that you speak is a life
Kila neno unalotamka ni uhai
or is death.
ama ni kifo.
The words that we speak
Yale maneno tunayozungumza
can ruin or change or better our lives.
yanaweza yakaharibu, yakabadilisha ama yakaboresha maisha yetu.
Our lives don't go where we want. It goes where our words goes.
Maisha yetu hayaendi mahali tunapotaka, yanaelekea mahali maneno yetu yametangulia.
Let me repeat this.
Wacha nirudie hii.
Your life will never go where you want.
Maisha yako hayatawahi kwenda kule unakotaka yaende.
No.
Hapana.
Your life goes where your words goes.
Maisha yako huwa yanaelekea kule ambapo maneno yako yametangulia kwenda.
Your life follows your words.
Maisha yako huwa yanafuata maneno yako.
Your life will never go where you desire or where you want.
Maisha yako hayataenda kule unakotaka ama unakotamani.
Your life or your family will never be what you are, how you want.
Maisha yako ama jamii yako haitakuwa jinsi unavyopenda yawe.
Your lives, your families goes where your words has gone.
Lakini maisha yako na jamii yako itaenda kule ambako maneno yako tayari yameenda.
By your words, you create your world.
Kwa maneno yako unaumba ulimwengu wako.
And words are the most potent force.
Na maneno ndiyo nguvu kuu iliyoko ulimwenguni.
Words are the most potent force.
Maneno ndiyo nguvu ya muhimu ama kuu maishani.
It carries great power.
Huwa imebeba nguvu kubwa.
Words that we speak carries great power.
Yale maneno tunayozungumza yamebeba nguvu kubwa.
Great power of creation.
Nguvu kubwa ya kuumba,
Great power to change.
nguvu kubwa ya kubadilisha.
So if you want to change your environment,
Kwa hivyo ukitaka kubadilisha mazingira yako, unatumia maneno yako.
you will use your words. You can better or ruin your life through your words.
Unaweza ukaboresha ama ukaharibu maisha yako kupitia maneno yako.
Words are so powerful that they cannot be ignored.
Maneno ni ya nguvu mno kiasi ya kwamba hatuwezi tukayapuuzilia.
Every word that you speak does something in your life.
Kila neno unalotamka hufanya jambo ndani ya maisha yako.
Every Word that speak does something in your family, in your job, in your future.
Kila neno unalotamka hufanya jambo maishani mwako, kwa jamii yako ama hata kwa kesho yako.
Words is like block that we build our future.
Maneno ni kama matofali tunayotumia kujengea kesho yetu.
Words are like bricks.
Maneno ni kama matofali.
So every word that you speak
Kwa hivyo kila neno unalotamka
either decorates
labda itarembesha
or it will destroy the building.
ama itaharibu ule mjengo wa maisha.
Words are so powerful that they cannot be ignored.
Maneno yana nguvu mno kiasi ya kwamba hatuwezi tukayapuuzilia.
So you have to be deliberate
Kwa hivyo lazima uwe na makini na uwe na makini zaidi
and sensitive about the kinds of the words that come out of your mouth.
kuhusiana na yale maneno yanayotoka katika kinywa chako.
Why?
Kwa nini?
Because God, Satan, and man environment responds to those words.
Kwa sababu Mungu, shetani, mazingira na hata wanadamu wao hutii maneno.
Yes. So you must be very sensitive about the kinds of the words that come out of your mouth.
Kwa hivyo lazima tuwe makini na yale aina ya maneno yanayotoka katika vinywa vyetu.
Because God responds to the words that come out of our mouth.
Kwa sababu Mungu huitikia yale maneno yatokayo katika vinywa vyetu.
Satan is waiting for you to release that word so that he can respond.
Shetani naye anasubiri utoe maneno ili kwamba naye atii ama aitikie.
Men also are waiting for you to speak so that they can respond.
Hata wanadamu nao wanasubiri unene ili kwamba wakajibu ama wakaitikie maneno yale.
Environment also is waiting for you to speak.
Hata mazingira ulioko yanasubiri utamke jambo.
So God, Satan, man, environment respond to the words that come out of our mouth.
Kwa hivyo Mungu, shetani, mazingira na hata wanadamu wanasubiri kuitikia maneno utakayotamka.
The kinds of the words we speak create our environment and also create our future.
Yale maneno ama aina ya maneno tunayozungumza huwa yanaumba mazingira yetu na kesho yetu pia.
Your words are powerful that can create a beautiful future or very wicked future.
Maneno yetu yana nguvu na uzito kiasi ya kwamba yanaweza yakakujengea kesho nzuri ama kesho iliyo mbaya zaidi.
So the words we speak create our environment.
Kwa hivyo maneno tunayozungumza hutengeneza ama huumba mazingira yetu.
Proverbs 18 verse 20.
Mithali 18:20.
Please ensure you are writing somewhere.
Hakikisha kuna mahali unaandika.
Proverbs 18 and verse 20.
Mithali 18 mstari wa 20.
Yes. A man's stomach shall be satisfied from the fruit of his mouth. From the produce of his lips he shall be filled.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
A man's stomach, a man's life, a man's future shall be satisfied from, not from his prayer, from the fruit of his mouth.
Tumbo la mwanadamu ama maisha ya mwanadamu yatajazwa na matunda yatokayo katika kinywa chake,
From the produce of his lips, he shall be filled.
naye atashiba mazao ya midomo yake.
So the man's belly shall be satisfied by the content of the words he speaks.
Kwa hivyo tumbo la mwanadamu litajazwa na yale maneno yaliyobebwa ama yale mambo yaliyobebwa katika maneno atakayotamka.
The man's belly, our belly shall be satisfied by the content of the words we speak.
Kwa hivyo tumbo la mwanadamu litajazwa na yale mambo yaliyobebwa na matamshi ya vinywa vyetu.
So whenever we speak, we are releasing seeds.
Kwa hivyo kila wakati tunapotamka huwa tunatoa mbegu.
Every word you speak is a seed you are sowing.
Kila neno unalotamka ni mbegu ambayo unapanda.
How you look today, how you are today, how fruitful you are is a produce, is a fruit of the seed that you sown maybe 2 years back or 3.
Vile ulivyo na vile unavyokaa ni matunda ya ile mbegu ulipanda na maneno uliyotamka miaka miwili iliyopita.
So whenever we speak, we release seeds.
Kwa hivyo kila tunapotamka huwa tunaachilia mbegu.
And every seed sown has the capacity and the potential to grow.
Na kila mbegu inayopandwa iko na uwezo ama nguvu ya kumea ama kukua.
So whenever you speak,
Kwa hivyo kila wakati unapotamka
you are releasing seeds in your family,
huwa unaachilia mbegu ndani ya familia yako.
releasing seed in your health,
Unaachilia mbegu katika afya yako.
releasing seed in your job.
Unaachilia mbegu pale kazini kwako.
Words are life,
Maneno ni uhai,
and they are alive.
na pia maneno hayo yako hai.
Every time you speak, you are sowing.
Kila wakati unapotamka unapanda.
Every word is a seed.
Kila neno ni mbegu.
So when you speak, you are standing on your garden or at your garden sowing.
Kwa hivyo unapotamka huwa umesimama katika shamba lako unapanda.
So you be satisfied from the fruit of your mouth.
Kwa hivyo utashibishwa kutokana na mazao ya kinywa ama mdomo wako.
If you sow good seed, your fruits will be good.
Utakapopanda mbegu nzuri, basi matunda yako nayo yatakuwa mazuri.
Give me verse 21, verse 21.
Patie mstari wa 21.
18, 18, 21.
Mithali 18:21.
Hapo, hapo. So death, hey, death,
Mauti,
death and life
mauti na uzima
are not in the power of witches,
haiko mikononi mwa wachawi,
are in the power of the tongue.
huwa yako katika uwezo wa ulimi,
And those who love it will eat its fruit.
na wao waupendao watakula matunda yake.
So wherever you are, wherever or where we are, maybe either you are carrying death or life through your words.
Popote ulipo lazima umebeba mauti ama uzima kupitia maneno yako.
You can bring death in your job, in your family, by the power of your words.
Unaweza ukaleta kifo pale kazini kwako ama nyumbani kwako kupitia nguvu iliyo katika maneno yako.
Give me New King, no, not maybe NLT or NIV. The tongue can bring death or life.
Ulimi.
Those who love to talk will reap the consequences.
Ulimi unaweza kuleta kifo ama uzima, na wale wapendao kuzungumza ama kutamka watavuna consequences, matokeo yake.
Matokeo yake. Yes. Turudi pale kwa NIV ama New Living Trust. No, not nani, NKJV. The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat it. Turudi kwa nini? New King James Version. Kuna version inasema words, lakini pia ni sawa because tongue and words tuko pamoja. Yes. Death.
When I was reading this verse,
Nilipokuwa nikisoma mstari huu,
nilishtuka sana kuona by my words I can kill every good thing that God has given me.
nilishtuka kuona ya kwamba kwa maneno yangu naweza nikaua kila kitu kizuri ambacho Mungu amenipa.
Death and life we carry in our words.
Uzima na mauti tumebeba katika maneno yetu.
No matter how prayerful we are, if our words are evil, those prayers zitakuwa hazina umuhimu.
Haitajalisha sisi tunaomba kiasi gani kama maneno yetu yatakuwa maovu.
Words kill, words give life. They are either poison or fruit. You choose.
Maneno huua na maneno huumba. Ni wewe utachagua either sumu ama matunda.
So whether I will live or die is a function of the words that I speak.
Kwa hivyo kuishi kwangu ama kufa kwangu ni kazi ya yale maneno ninayotamka.
Yes, whether I will be poor or rich is the function of the word that I speak.
Kuwa kwangu tajiri ama kuwa kwangu maskini, basi ni kazi ya yale maneno ambayo nitatamka.
Your words carries riches and poverty.
Maneno yako yamebeba umaskini na yamebeba utajiri.
Your words can bring healing in your environment.
Maneno yako yanaweza kuleta uponyaji katika mazingira yako.
And also your words can attract destruction.
Na pia maneno yako yanaweza kuvutia uharibifu.
Words kill, words gives life.
Maneno huumba na maneno huua.
Whenever you speak, you are sowing seed.
Kila wakati unapotamka ni mbegu unapanda.
Sowing seed in your marriage.
Panda mbegu katika maisha, ndoa yako.
Whenever you speak, you are sowing seed in your children.
Wakati unapozungumza unapanda mbegu kwa watoto wako.
You are creating your future, their future with your words.
Unaumba kesho yako ama kesho ya wanao kupitia maneno yako.
Words are so powerful.
Maneno yana nguvu sana.
Words are seeds.
Maneno ni mbegu.
Galatians 6, verse 7.
Wagalatia 6 mstari wa 7.
Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, be it money or any seed, that he will also reap.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
God cannot be mocked.
Mungu hadhihakiwi,
For whatever a man sows,
kwa kuwa chochote apandacho mtu
will reap.
atavuna.
So be very sensitive the kinds of words that you release.
Kwa hivyo kuwa makini yale aina ya maneno unayotamka,
Because God assures that we will reap.
kwa sababu Mungu ametuhakikishia ya kwamba tutavuna.
That's why every service we declare, I cannot go down.
Ndio maana kila ibada huwa tunatangaza chini hatuendi,
I will never be defeated. I cannot be defeated.
ya kwamba sitashindwa
And I cannot go down.
na siwezi kwenda chini,
Because words are powerful and creates our environment.
kwa sababu maneno yana nguvu na yanaumba mazingira yetu.
So words are seed, whatever a man sows in terms of speaking, in terms of giving, in terms of prayer, anything we sow, God assures we will reap.
Chochote tunachopanda Mungu anatuhakikishia tutavuna.
Luke 8 verse 11.
Luka 8 mstari wa 11.
Now, the parable is this. The seed is the word of God.
Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu.
So it means if the word that come out of our mouth is the word of God,
Kwa hivyo inamaanisha kama maneno yatokayo katika kinywa chetu ni maneno ya Mungu,
then our harvest will be plenty and it will be good.
basi mavuno yetu yatakuwa mengi na mema.
And I want to ask you a question.
Na nataka nikuulize wewe swali.
What kind of words are you speaking?
Ni maneno ya aina gani wewe unazungumza?
What kind of words are you speaking about your job?
Ni aina ya maneno gani unayozungumza kuhusiana na kazi yako?
What kind of words are you speaking about your health and your marriage, your future?
Ni maneno ya aina gani unayozungumza kuhusiana na afya yako, ndoa yako na kesho yako?
Those words are creating something.
Hayo maneno kuna kitu yanaumba, yako hai.
They are alive. And God assures us, whatever you sow in terms of words, then you will reap.
Na Mungu anatuhakikishia chochote unachopanda kupitia maneno basi lazima utavuna.
Please make a good declaration about your life, your children, your future, no matter the circumstance that you are in.
Tafadhali tamka ama tangaza maneno mazuri maishani mwako na usijali ile hali ambayo unapitia,
Because God is waiting for those words
kwa sababu Mungu anasubiria maneno hayo ili aweze kuitikia.
to respond. Devil is also waiting for those words
Shetani naye anasubiria maneno hayo ili aitikie.
for him to respond. Environment and men also are waiting for you to release words.
Hata mazingira na wanadamu wanasubiri uachilie maneno.
Words carry great power of creation.
Maneno yamebeba uweza mkuu wa kuumba.
What kind of words are you speaking?
Ni maneno ya aina gani wewe unayoyaongea?
When you feel lonely, when you feel low and down, discouraged, what kind of words are you speaking?
Unapohisi kuwa chini na kuvunjika moyo, ni maneno ya aina gani huwa unaongea?
What kind of word are you releasing about your marriage?
Ni maneno ya aina gani unaachilia kuhusiana na ndoa yako?
As a youth, what kind of words are you speaking about you?
Kama kijana, ni maneno ya aina gani unazungumza kujihusu?
Those words create your environment.
Hayo maneno yanaumba hali na mazingira yako.
Words can ruin or better your life.
Maneno yanaweza kuboresha ama kuharibu maisha yako.
Devil is waiting for those words to destroy.
Shetani anasubiria maneno hayo aharibu.
May the Lord help us today
Wacha Mungu atusaidie siku ya leo,
that circumstances will not force us to say, to speak evil.
ya kwamba hali hazitatusukuma tuzungumze ama tutamke mambo mabaya.
Ecclesiastes 5 verse 6. Ecclesiastes 5:6.
Mhubiri 5:6.
Yes. Do not let your mouth cause your flesh to sin, nor say before the messenger of God that it was an error. Why should God be angry at your excuse and destroy the work of your hands?
Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba hukukusudia. Kwa nini Mungu akasirishwe na maneno yako na kuiharibu kazi ya mikono yako?
Do not let your mouth cause your flesh to sin, nor say before the messenger of God, that was an error. Why should God be angry at your excuse and destroy the work of your hands?
Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba hukukusudia. Kwa nini Mungu akasirishwe na maneno yako na kuiharibu kazi ya mikono yako?
Oh, so it means by your words, God can destroy your work.
Inamaanisha kwa maneno yako Mungu anaweza kuiharibu kazi yako.
So God is saying, don't say to the messenger that he responds to your words that is an error.
Mungu anasema
Forgive me, is an error.
Usiseme kwa huyo malaika anayeitikia maneno yako ya kwamba sikukusudia, ilikuwa bahati mbaya.
God says, why should God be angry at your excuse?
Mungu anasema kwa nini Mungu akasirishwe kwa maneno yako
And destroy your work, destroy your health, destroy your marriage, destroy your children.
na aiharibu kazi yako, ndoa yako na hata watoto wako?
So words are not things you say and withdraw.
Kwa hivyo maneno si mambo unayotamka tu alafu unayaondoa.
The moment you speak, you have set a machinery in place for things to happen.
Wakati unapotamka tayari umeweka mikakati hiyo yale uliyotamka yawe hai.
The moment you speak,
Wakati unapotamka mambo yanaanza kufanyika, iwe unayaona ama huoni,
things start to happen, whether you are seeing them or not. Because environment, devil, God, men are waiting for your words.
kwa sababu Mungu, shetani, mazingira na hata wanadamu wanasubiria maneno yako.
So when you declare things,
Kwa hivyo wakati unapotangaza au unaachilia maneno juu ya mambo,
if it's evil word, then devil comes to respond.
kama yatakuwa ni maneno mabaya ama maovu, shetani anakuja
If you say, I am sick and I am not recovering, then devil comes to bring more sickness.
Unaposema ya kwamba mimi ni mgonjwa na siponi, basi shetani anakuja anazidisha ugonjwa ule.
If you say things are not working, then they will not work.
Unaposema ya kwamba mambo hayafanyiki ama hayaendi vizuri, basi hayataendelea vizuri.
So words are not things you say and withdraw.
Kwa hivyo maneno si mambo tu unayosema ama unaachilia na uyaondoe.
The moment you speak, you have set everything in order for things to happen.
Wakati unapotamka ama unaponena, tayari umeweka mambo ama mikakati yale mambo yaanze kufanyika hai.
Satan responds, angel responds.
Shetani anaitikia, malaika anaitikia,
That's what the Bible says. Don't say to the messenger of God that it was an error.
na Biblia inatuambia usiambie malaika wa Bwana ya kwamba hukukusudia kuyasema,
Because the angel of God is responding
kwa sababu malaika wa Mungu anaitikia ama anajibu kwa yale maneno uliyotamka.
to your word. When we speak, we set everything, machinery, everything in order to respond.
Tunapozungumza huwa tayari tumeweka mambo yote sawa ili kwamba tukapokee majibu.
So Satan responds,
Kwa hivyo shetani anajibu, malaika anajibu, mazingira inaitikia ama inajibu,
angel responds, environment responds, everything around you responds.
kila kitu kinachokuzunguka kinajibu,
Because words carries great power for creation.
kwa sababu maneno yamebeba nguvu kubwa ya kuumba.
May the Lord God empower you and change your story from today.
Wacha Mungu akusaidie na abadilishe historia yako kuanzia leo.
Let there be peace, calmness, and prosperity in your life. We are sowing good seed now.
Wacha kuwe amani kuendelea na mafanikio maishani mwako. Tunapanda mbegu nzuri sasa.
Let there be healing.
Wacha kuwe na uponyaji.
Let everything you touch prosper.
Wacha kila utakachogusa kifanikiwe.
May you flourish and your marriage flourish.
Uweze kufanikiwa na ndoa yako ikafanikiwe.
Let every evil word spoken against you be nullified and void now in the name of Jesus.
Wacha kila maneno yaliyonenwa kinyume na wewe yakaweze kuisha na kunyamaza sasa.
Even the word you spoke against your life,
Hata yale maneno uliyotamka kinyume na maisha yako,
we destroy that power in the name of Jesus.
tunaharibu nguvu hiyo katika jina la Yesu.
We destroy that power now
Tunaharibu nguvu hiyo sasa kwa damu ya Yesu,
by the blood of Jesus. And we begin to sow good seeds.
na tunaanza kupanda mbegu njema.
May your work prosper in this economy.
Wacha kazi yako ikafanikiwe katika hali ya uchumi hii.
May you experience great breakthrough in the name of Jesus.
Wacha ukaone mpenyo mkubwa katika jina la Yesu Kristo.
You will not lack.
Hautakosa.
Lack is not your portion.
Kukosa sio sehemu yako.
Your sickness is taken away from you
Ugonjwa wako umeondolewa kwako sasa kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus. Amen.
Amen. Amina.
Every word we speak, we are sowing seed
Kila neno tunalotamka ni mbegu tunapanda
in our garden of life.
katika shamba letu la maisha.
May you from today, may the Lord help you to sow good no matter how you feel, no matter how you feel, no matter how things look like around you, no matter how you feel, no matter how people say, sow good seeds.
Isijalishe ile hali unayopitia ama mazingira uliyoko nayo, wewe panda mbegu njema.
Hallelujah.
Amen.
You are able.
Unaweza.
You will make it.
Utaweza.
You will make.
Utafanikiwa.
You will make it.
Utafanikiwa.
By the power of God.
Kwa nguvu za Mungu.
Nothing is impossible.
Hakuna kisichowezekana.
That's why we have sung that song.
Ndio maana tumeimba hiyo nyimbo.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Usiloliweza. Sema je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Oh, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Usiloliweza. Sema je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Usiloliweza. Sema je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Usiloliweza. Sema je mara ya mwisho. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Oh, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Usiloliweza. So words are not things you say and you withdraw.
Maneno sio mambo ambayo utaachilia na uweze kuyafuta.
But today, by the power of God,
Lakini leo kwa nguvu za Mungu
we withdraw every word that we have spoken against our lives.
tunaondoa kila maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yako.
And Those who are spoken by people against our lives
Na yale yaliyonenwa na watu wengine juu ya maisha yetu Haitafanya kazi.
shall not work. Shall not work.
Haitafanya kazi.
Shall not work.
Haitafanya kazi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mark 4:39 to 41.
Marko 4:39 hadi mstari wa 41.
Then he arose and rebuked the wind and said to the sea,
Akaambia bahari,
"Peace, be still."
nyamaza utulie.
Give us 38, 38,
Mstari wa 38,
36, 30, 36.
36.
Now, when they had left the multitude, they took him along in the boat as he was, and other little boats were also with him.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika mashua, na mashua zingine zilikuwako pamoja nao.
Verse 37. And a great windstorm arose. A challenge, a battle arose.
Vita vikainuka.
Even Jesus faced this battle.
Hata Mungu alikutana na vita hivi.
A great windstorm arose and the waves beat into the boat so that it was already filling.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakaipiga mashua hata ikaanza kujaa maji.
When we face great storms and challenges
Wakati tunapokutana na dhoruba kuu na ama changamoto
in our jobs, in our family, what do we do?
pale kazini na kwa familia zetu, sisi hufanya nini?
When there is crisis,
Wakati kuna changamoto,
when you face a great windstorm of life,
wakati unapokutana na dhoruba kubwa katika maisha,
when challenges now arise,
wakati sasa changamoto zinapoinuka,
and when waves beat into the boat of your life,
na wakati mawimbi yanapiga mashua ya maisha yako
and you feel low,
na unahisi ya kwamba uko chini,
what are you supposed to do?
ni kitu gani unapaswa kufanya?
What kinds of the word that you are supposed to say?
Ni aina ya maneno gani unafaa kutamka?
Because storms, challenges, circumstances, battles will come.
Kwa sababu dhoruba, changamoto na vita vitakuja.
And what are we supposed to do?
Na tunastahili kufanya nini?
What are the words that we are supposed to sow at that time?
Ni maneno gani tunastahili ama tunahitajika kupanda wakati kama huo?
When we are hungry and when we are low,
Wakati tuna njaa na tuko chini,
when things are not working,
wakati mambo hayaendelei ama hayafanyiki,
you see challenges and storms,
unaona changamoto na dhoruba tu,
sickness,
magonjwa,
afflictions, rejection.
mateso, kukataliwa.
What are you supposed to do as a Christian?
Kama Mkristo, nini unahitajika kufanya?
Because the word you speak at that time matters.
Kwa sababu yale maneno utakayotamka ukiwa kwa hali hiyo yana maana ama yana muhimu.
God is waiting.
Mungu anasubiri.
If you speak word of faith
Utakapotamka maneno ya imani
against that windstorm,
kinyume na ile dhoruba,
if you speak by faith a word of God,
utakaponena na neno na imani
then the messenger of God, things will start to happen.
kupitia yule malaika wa Bwana, vitu vitaanza kufanyika.
So everything is waiting on how you will do, on how you respond.
Kwa hivyo kila kitu kinasubiria utaitika ama utanena maneno gani.
The angel of God is waiting.
Malaika wa Bwana anasubiri.
Satan also is waiting.
Shetani naye pia anasubiri.
Men also are waiting.
Wanadamu pia wanasubiri.
Environment also is waiting.
Na yale mazingira yanasubiri.
And they are waiting for you.
Na wanakusubiria wewe.
The word you will speak at that time.
Ile neno ama maneno utatamka wakati huo.
The time you feel low.
Ule wakati unajihisi kuwa chini.
When you are very angry.
Wakati umekasirika.
When wind is blowing in your family.
Wakati mawimbi yanapiga familia yako.
When things are not working in your business.
Wakati mambo hayasongi katika biashara yako.
When things are tough.
Wakati mambo ni magumu.
Then everything is waiting
Kila kitu huwa kinasubiri kiitikie.
to respond. So if you speak the word of faith,
Kwa hivyo utakapotamka neno la imani,
the angel of God will respond.
malaika wa Bwana ataitika.
If you speak an evil word,
Wakati utanena maneno ya kushindwa, shetani naye atajibu
devil will respond. And he will cause environment to change.
na atasababisha mazingira yabadilike.
So a great windstorm arose and the waves beat into the boat. Jesus was there.
Yesu alikuwa pale
And so it was already filling.
na tayari ilikuwa imeanza kujaa maji.
They were in danger.
Walikuwa katika hatari.
Everyone was in danger.
Kila mtu alikuwa hatarini.
Let us see how Jesus responded.
Wacha tuone vile Yesu alijibu.
Verse 38.
Mstari wa 38.
But he was, this is Jesus, in the stern asleep on a,
Huyu ni Yesu. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala.
imagine sleeping on a pillow.
Amelala juu ya mto.
At this time of challenge,
Wakati wa changamoto kama hii, Yesu umelala.
Jesus, you are sleeping. So you are at rest.
Kwa hivyo ulikuwa katika mapumziko.
So you have peace to sleep.
Uko na amani ya kulala.
Are you not seeing how wind is blowing?
Je, hauoni jinsi mawimbi yanavyopiga?
And boat is being filled by water.
Nayo ile mashua inajaa maji.
And you are here with us sleeping on a pillow.
Na uko hapa pamoja nasi ila umelala juu ya mto.
God wants us to be calm.
Mungu anataka tuwe watulivu.
Just cool down.
Tulia.
When winds blow
Wakati mawimbi yanapopiga
in your job,
pale kazini kwako,
don't destroy your job by your anger.
usiharibu kazi yako kwa hasira.
Don't destroy your family, your relationship, your marriage by your words.
Usiharibu familia yako, ndoa yako, familia yako kwa maneno yako.
When a windstorm comes in your life,
Wakati mawimbi yanapokuja maishani mwako, kitu cha kwanza cha kufanya,
the first thing to do, be calm.
tulia.
Just sleep.
Wewe lala tu.
Na usilale mpaka yaingie ya kuzamishe. Just be calm.
Kuwa tu na utulivu.
And they awoke him and said to him, Teacher.
Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu.
They were baffled. How can you sleep at this time?
Walikuwa wameshangazwa, unawezaje ukalala wakati kama huu?
You mean you can't sleep when things are not moving?
Hivi unamaanisha unaweza kulala wakati ambapo mambo hayasongi?
Teacher, do you not care that we are perishing?
Mwalimu,
We are perishing, Jesus, we are perishing.
tunaangamia Yesu. Je, si kitu kwako?
We are perishing.
Tunaangamia.
Verse 39.
Mstari wa 39.
Then he arose
Akaamka,
and rebuked the wind.
akaukemea upepo.
Please.
Tafadhali.
Do you think that the wind was doing evil?
Je, unafikiria ule upepo ama yale mawimbi yalikuwa anafanya kitu kibaya?
It is a character of wind to blow.
Ni maumbile ya upepo kupiga. Ni kawaida ya upepo kupiga ama kuvuma.
It is nature.
Hiyo ni maumbile.
Wind must blow.
Upepo lazima uvume.
But they made Jesus to go against nature.
Lakini wakamfanya Yesu kuenda kinyume na hali ama maumbile ama kawaida.
It is up to you to prepare because wind must blow.
Ni wewe ujitayarishe, maana upepo lazima upige.
Wale mshaenda baharini, tushaenda baharini kuomba, upepo lazima utavuma. Lazima yanainua maji. Na hiyo ndio imeumbiwa kufanya. But Jesus had to go against the nature.
Lakini ilimlazimu Yesu kwenda kinyume na maumbile.
And said, he said,
Akaiambia
Jesus talked
Yesu akazungumza.
to the wind.
Akazungumza na ule upepo.
Hakuongea na Mungu. He said words.
Alitamka maneno.
Talking to the wind.
Alizungumza na ule upepo.
And he said,
Na akasema,
peace, be still.
Nyamaza, utulie.
Three words.
Maneno haya tu matatu.
Peace, be still.
Nyamaza, utulie.
And the wind
Na upepo
responded.
ukaitikia.
Because words carry power of creation.
Kwa sababu maneno yamebeba nguvu ya kuumba.
And environment is waiting for words to respond.
Na mazingira yanasubiria maneno ili ikaitikie.
So if water and wind can hear words,
Kwa hivyo kama maji na upepo inaweza ikasikia maneno,
Jesus was teaching them about the power of words.
Yesu alikuwa anawafundisha kuhusu nguvu ya maneno.
And he said to the sea,
Na akaambia ile bahari,
peace, be still.
Nyamaza, utulie.
When challenges are when challenge arise,
Wakati changamoto inapoinuka,
first just be calm.
Ya kwanza kuwa mtulivu,
Then speak.
Alafu ya pili tamka
Against or speak to that situation.
Kinyume ama uzungumze na hiyo hali.
My Bishop Mark said,
Bishop Wamam alisema,
everything has ear.
kila kitu kina masikio.
Wind is responding to the words of Jesus.
Upepo unaitikia ama unajibu kwa yale maneno Yesu alitamka.
So everything around you has ear.
Kwa hivyo kila kitu kinachokuzunguka kina masikio.
And God, Satan, man, and environment are waiting to respond, to help you.
Na Mungu, shetani, mazingira na hata watu wanasubiria unene waitikie.
So Jesus said,
Yesu akasema,
peace, be still.
nyamaza, utulie.
So when we face challenge,
Kwa hivyo wakati tunapokumbana na changamoto,
let us talk to that challenge.
wacha tukaongea ama tukanene na hizo changamoto.
There are prayers that we direct to God,
Kuna maombi tutaelekeza kwa Mungu
and there are prayers that we talk to our circumstances.
na kuna maombi ya kuzungumza na ile hali unayopitia.
Direct to that situation.
Unanena na ile hali unayopitia.
So Jesus said to the wind, peace, be calm.
Yesu akasema kwa upepo, nyamaza, tulia,
Be calm.
tulia.
And the wind ceased,
Na upepo ukakoma,
and there was a great calm.
na kukawa na shwari kuu.
So Jesus also faced tough situation.
Amen. Kwa hivyo Yesu naye pia alikutana na hali zilizokuwa ngumu.
And verse 40.
Na mstari wa 40.
And again, okay. But he said to them,
Akawaambia wao,
why are you so fearful?
mbona mmekuwa waoga?
How is it that you have no faith?
Hamna imani bado?
God is teaching his disciples how
Yesu anafunza wanafunzi wake
what to do when things are tough.
Wafanye nini wakati hali ni ngumu.
Let your faith Arise.
Wacha imani yako iinuke.
When you face challenge,
Unapokutana na changamoto,
let your faith that is in you arise.
wacha imani yako iliyo ndani yako iinuke.
And by faith, may you are supposed to release words
Na kwa hiyo imani unastahili kuachilia maneno, maneno ya imani
of faith that will create or change your environment.
ambayo yataumba ama yatabadilisha mazingira yako.
Verse 41.
Mstari wa 41.
And disciples, and they feared exceedingly.
Wakaingiwa na hofu kuu.
That's walikuwa wameogopa, but now
Lakini sasa
their fear increased.
ule uoga waliokuwa nao ukaongezeka.
And say to one another, waka, yes, Peter, Thomas, Matthew.
Wakaambiana,
Who can this be? If they don't know him.
Hawamjui ni nani huyu?
Who can this be that even the wind
Ni nani huyu basi hata upepo
and the sea obey him?
na bahari humtii?
When we speak the word of God,
Tunapotamka neno la Mungu,
Jesus will be in control.
Yesu anachukua usukani,
Because Jesus is the word.
kwa sababu Yesu ndiye neno.
So when you release the word of faith,
Kwa hivyo unapoachilia matamshi ya imani,
Jesus will respond.
Yesu ataitikia na kujibu.
When you release the word of faith,
Unapoachilia matamshi ya imani, mbingu zitaitikia.
heaven will respond. When you say to your health,
Wakati unapoambia afya yako, kwa mapigo ya Kristo,
by the stripes of Jesus, no matter how I feel,
haijalishi ninavyosikia, kwa mapigo ya Kristo afya yangu rudishwa.
by the stripe of Jesus, my health be restored. Maybe you not feel okay now
Labda hautahisi sawa wakati huo huo baada ya maombi,
after prayer, but continue sowing that seed
lakini endelea kupanda hiyo mbegu,
because heaven will respond.
kwa sababu mbingu zitaitikia.
But when you continue sowing other seeds,
Lakini unapoendelea kupanda mbegu zingine,
I'm now getting worse.
mimi sasa nimezidiwa.
Today, my yesterday was better, but today I feel I don't.
Unasema jana ilikuwa afadhali, leo nimezidiwa.
Then also Satan will respond.
Shetani naye anaitikia.
May the Lord empower you today
Mungu na atusaidie siku ya leo,
that no matter what you are going through now,
ya kwamba haitajalisha unachokipitia sasa.
first be calm,
Ya kwanza utatulia, alafu
then speak well. Be calm, have faith, and speak.
utatulia, utakuwa na imani na utatamka maneno.
Speak to that situation.
Utatamkia hiyo hali.
Speak to that situation.
Utatamkia hiyo hali.
Continue speaking to it.
Endelea kutamkia hiyo hali.
Continue talking to that situation.
Endelea kunena na hiyo hali.
Usiambie Mungu njoo ukemee upepo. Rebuke that situation.
Kemea hiyo hali mwenyewe.
God has given us power
Mungu ametupa uweza
to change and create our lives.
kubadilisha na kuumba maisha yetu.
Our future is great.
Kesho yetu ni kuu.
Your future is great.
Kesho yako ni kuu.
Your tomorrow is better.
Kesho yako iko bora.
Your tomorrow is better than your yesterday.
Kesho yako ni bora kuliko jana yako.
You are going far.
Unaenda mbali.
You will prosper. You will flourish.
Utafanikiwa. Utafanikiwa.
Please stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I want you to declare
Nataka utangaze mambo mazuri kuhusiana na maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
good things about your life in the name of Jesus. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Sema, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Sema je,
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno
usilo.
Usiloliweza. Oh, je, je, je. Usiloliweza. Sema kwa sauti, je, kuna neno, kuna neno usiloliweza. Oh, je, gumu lolote usiloliweza, usiloliweza. Inua sauti, sema je,
Kuna neno, kuna neno, kuna neno
usiloliweza.
liweza.
Je,
Kuna neno gumu lolote
usiloliweza.
usiloliweza.
Inua sauti, sema je,
Kuna neno, kuna neno, kuna neno
usiloliweza. Je, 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 je.
Kuna neno gumu lolote
Usiloliweza.
usiloliweza.
Inua sauti tena.
Kuna neno,
Kuna neno, kuna neno usiloliweza. Bwana, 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 Bwana.
Kuna neno gumu lolote
Usiloliweza.
usiloliweza.
Sema je,
Kuna neno, kuna neno, kuna neno
usiloliweza. Inua sauti, sema
Je, kuna neno gumu lolote
usiloliweza.
usiloliweza?
Sema kwa imani, je,
Kuna neno, kuna neno, kuna neno
usiloliweza. Oh, je,
Kuna neno gumu lolote
usiloliweza.
usiloliweza.
Yes, Lord. Maisha yetu hayatakuwa chini tena, magonjwa hayatafanya makao,